Basi mimi nikaamua kuwalingania wengine na wengi wamesilimu, lakini pia nimeamua kuwafundisha dini. Kwa nimefungua chuo, ninafundisha vijana na nina chuo ambacho mimi nakiita chuo cha vipaji. Watoto wadogo wadogo ukiona na watengeneza. Mimi sitengenezi masharifu she. Sawa. Umeona? Lakini ninachotengeneza mimi na waandaa vijana. Utaona kuna vijana wadogo ambao wanakuwa wazuri, wanaweza kutoa hutuba,
Fasida, na dhana mbaya. Qala al-Imamu al-Ghazali, Imamu al-Ghazali anasema kuhusu nafsi yenye kuamrisha maovu.
Jihadu nafsi arba'u maratiba, jihadi ya nafsi imegawanyika katika ngazi nne. Ya kwanza, antujahada ala taallumi lhuda, ni kuipigania nafsi yako juu ya uongofu.
wanaweza kuzungumza na wafundisha masomo mbalimbali. Ingawa tunapitia changamoto nyingi kwa sababu sina eneo rasmi la kufundishia. Ninachokifanya mimi nimekodisha sehemu tukauwanja, nimeezeka, kisha nafanya kituo changu cha dua pale, lakini nimekodisha vyumba kama vitatu, nalipa karibuni 120,000 kila mwezi ili mradi watoto waweze kusoma. Pale hawalipi ada. Vitabu ni vyote ninanunua mimi. Sina msaada wa mtu yoyote. Kuna Waislamu wachache ambao huwa wananichangia changia kwenye kodi, lakini sina msaada ule permanent kwamba kuna mtu ambaye anadhamini yale mambo. Kwa moja ya changamoto nilizokuwa nazo bwana, najaribu, natamani sana kupigania Uislamu kwa kuwafundisha watu wengine, kwa kunyanyua vipaji vya watoto ili wasije, kwa sababu mimi nilikuwa ninatengenezwa kuwa mtu mwingine tofauti. Sasa hapa ni watengeneze watoto wawe ni mashekhe. Ukimwangalia Hamisi, hao wote ni vijana wangu wadogo wenye umri chini ya miaka 15 ambao mimi najikumbuka nilivyokuwa, kwa hiyo nawatengeneza wao wanakuwa ni mashekhe. Kama kuna mtu ambaye ataona yeye katika kupigania Uislamu anaweza kutusaidia tukapata eneo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nani haja tukalinunua, tukajenga madrasa yetu pale, tukaleta vijana wengine kutoka sehemu mbalimbali, watoto tukalea, tukanyanyua vipaji vyao.
استعد، استر إلى اليمين دور. استعد، استر، استعد، استر إلى الشمال دور، إلى الشمال دور.
Vipaji vyao. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Mudi, kuna mtu ambaye alikuwa ameahidi kutununulia wale, kwa sababu pale katika madrasa yetu kuna eneo lipo linauzwa karibuni milioni 22, kubwa tu, na kuna eneo jingine linauzwa karibuni milioni 7. Sasa yule mtu alisema atapambana, lakini Mwenyezi Mungu akamchukua kabla kuja kutununulia. Na inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu akamuondoa yule mtu yule katika dunia hii ambaye alikusudia kutununulia eneo lile la milioni 22. Tujenge chuo pale, kituo cha dua pale, madarasa ya watoto kusoma na vyumba vyao vya kulala. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunayo. Mimi naipigania dini ya Mwenyezi Mungu, ninaifundisha. Nashindwa kuzunguka kwenda mikoani kufanya shughuli zangu zingine kwa ajili ya kufundisha. Wanasoma pale watoto kila siku. Alhamdulillah, lakini changamoto kubwa ni hizo. Nalipa bili ya maji mwenyewe, nalipa bili ya umeme mwenyewe, ninalipa kodi ya vyumba vile madrasa mwenyewe, ninanunua vitabu vya watoto kusoma, ninanunua mwenyewe. Na zaidi ya yote bado mimi mwenyewe hali yangu ya maisha ni ya kawaida sana, ambapo siwezi kuhimili haya mambo. Mimi napatikana Mlandizi hapa. Ukifika Mlandizi, kata ya Mtongani. Ni hapa hapa mjini Mlandizi, kata ya Mtongani, na unaweza kuwaonyesha picha na videos. Ipo hapa, majlisi iko hapa. Mtu sio lazima akanitumia pesa, anaweza akatoka mwenyewe akaja, akaona, kisha akaamua kufanya kile ambacho anakiweza, lakini ni hapa Mlandizi. Kishafika tu hapa, hata akifika msikiti mkubwa akakutana na watu pale, akauliza kwa Sheikh Hudi, Hudi ni wapi, au akatumia namba za simu kunipigia, akafika. Anaweza kufika ofisini, darasani, akakutana na wanafunzi, akawaona, akaona kila kitu ambacho kinaendelea hapa darasani.